Boss,
Na nini wewe?
kwani wale vijana wawili wa chui na giraffe
Mimi sielewi.
wasemaje? Wewe si ndo mkubwa wetu, wewe una ukubwa gani wewe?
Baba mdogo, wacha kuleta mapicha picha zako. Oh, wale baba mdogo mwanzo siwajui. Wacha kuleta picha picha zako. Mwanzo wale baba mdogo siwajui, mwanzo tuondoke. One block na kijiti mimi, hebu tuwa tule zetu.
Mimi nangoja toka asubuhi mpaka saa 6. Ah. Hawa akija tu lazima adhabu apate. Ngoja. Awe dogo. Sikia nikwambie. Mwenzako uko wapi? Kwanza fanya hivi, piga magoti hapo chini. Piga magoti. Piga press up.
Hapana bosi.
Wasemaje? Wasemaje? Wadogo mimi cheki. Oa, nitakuharibu haribu sura dogo. Piga press up hapo. Oa, mimi nitakuumiza haya mtoto.
Ah bosi, tusameane, nimekuletea mtu akifanya kazi yako.
Mtu gani huyo?
Twende kwa bosi.
Nikamwone. Mwambie aje hapo. Niende nikamwonee.
Twende huko kamuone.
Mwambie aje.
Amesema kamuone wewe.
Mwambie aje huyo mtu wako hapo.
Sasa.
Ah, nenda. Mtu ambao amwambie aje waletaleta ushindani gani sasa? Ah, watu wengine kwa na muda tu. Ah. Mwache enda kamuita, sija akakuwa ameniletea balaa udogo. Kama wale hao wawili wana balaa nini tele. Sasa huyo mtu ambaye ataletwa si atakuwa balaa. Ngoja tu nimsubiri tayari. Haina noma.
Nani huyu? Namba yenyewe pia mgeni. Ah. Eh, halo. Freshi, nani mwenzangu? Alafu sasa bosi, ilikuwa nikuulize mi mwenyewe maeneo haya mgeni nitafikaje fikaje hapo? Nimpe kama dakika ngapi kufika hapa? Ah, sawa bosi. Ah. Mungu sasa nimepata kazi kila siku tuzo na mke wangu kwa sababu sina kazi, lakini sasa nashukuru Mungu nimepata kazi. Allahu Akbar. Ah, samani bwana.
Ah, bila samani.
Bila shaka wewe ndio mwenye umetumwa na bosi uje unifuate, si ndio?
Mimi nina kazi. Sisi tuauza madawa ya kulevya. Hasa nimetumwa aje kufuata.
Da. Mimi mwenyewe binafsi na moyo wangu hiyo kazi sijairidhia. Sema nitafanya tu kwa kuwa sina otherwise.
Sijali, tuondoke.
Sawa.
Wangu ataniua kabisa, maanake mimi sielewi, kila kona namtafuta lakini simpati. Mimi nachanganyikiwa kabisa yani kiupande wangu. Sijui huyu mtoto yani ningempata vipi, kwa sababu namtafuta daily lakini sielewi.
Tumia njia gani mimi ndo nimpate huyu mtoto mimi? Kama haya matatizo mimi ndo niliumbiwa mimi. Kwa lakini waniweka roho juu juu namna hii huyu mtoto. Alafu hao walimfundishia akili mbaya hii. Nikipatana nao raundi hii, mimi kama sitaenda polisi, mimi ndo nitapelekwa mochari. Sababu haiwezekani, mtoto nilimlea mwenyewe kutoka ni mdogo, amefika umri huu alafu yani ana majibu ambayo hayaeleweki mpaka afika mahali wanishikia mawe mimi babake. Hivi kweli yako sawa huyu mtoto huyu? Mimi nachanganyikiwa, yani sielewi kabisa nitumie ujanja gani katika haya maisha. Unaweza kusema hivi mimi na wewe tushaonana, umefika bila salamu, wanauliza nini mbaya boss? Hivi una akili wewe?
Mimi kuna stress ya mtoto wako tu, nimekuja hapa nikuelezee.
Sasa hapo ndio umeenda kwenye point, kwa sababu mimi shida yangu ni mtoto wangu. Namtafuta kila kona lakini simpati. Sasa kama wewe wajua mtoto wangu yuko wapi ama utanielewa, utaniambia kwamba ameshikana na makundi gani? Yaani sijui nitakupa zawadi gani yani. Mimi kwa ufupi nitakupa milioni 1.5. Kwa sababu huyo mtoto mimi amenipanda kichwani sana. Ukinisaidia tu milioni 1.5 na kuwekea kwenye akaunti yako. Amenisumbua sana kichwa huyo mtoto. Kwa hivyo wewe, yani kama Mungu amekuleta yani kwenye maisha yangu, mimi kumpata huyo mtoto. Kama nilivyokuambia, akaunti yako ya fura mara hiyo hiyo. Wewe ulimuona na kina nani huyo mtoto wangu? Ulimuona na kina nani huyo mtoto wangu yani?
Mtoto wako ni marafiki zake watatu hivi, mmoja ni kama ni ana shati,
Mwingine
mwingine alikuwa na shati, mwingine alikuwa na shati.
unajua kuna mmoja nilipatana naye mimi niliakti kama mlevi, yani kwa nimelewa. Ushaona, nikafanya mambo yangu nikampokonya kila kitu mimi. Aliongea zake ni eti oh, waziona hizi hizi, mimi nikamtolea kisu. Ushaona, nikampokonya kila kitu. Wewe sijui huyo ambao ana shati huyo mweupe hivi, nywele zake yani hajaweka rasta lakini kidogo ndo huyo sijui. Sijui ndo huyo.
Bila shaka ndio yeye
Sasa sikia, watu waende zetu, tupoteze muda. Wewe nipeleke. Yaani nakwambia nikienda wakuta watanitambua kama mimi ni nani. Maana yani nimetafuta muda mrefu huyo mtoto wangu. Vipi mimi natafuta mtoto wangu na kutafuta hivi kwa ona nikiwakuta hao. Mwanangu wewe. Unaona mtoto wakuta? Wewe nikienda wakuta. Nakwambia leo watanitambua. Hiki kichwa hakielewi. Unaona kama wewe ndio una rasta, mimi yani ndio na yani nilizinyoa. Bob Marley ndio mimi. Wewe nipeleke.
Mimi kuuza pesa, tunakupeleka.
Ah. Sasa kwani kijana atamleta saa ngapi udogo? Ah. Yopoteza muda bana. Ah. Sasa vijana hii ndio shida yao hii. Mtu ameenda masaa mawili huko kumfuata huyo jamaa. Ah. Ngoja tu nimsubiri.
Bosi, bosi. Mimi niko huko kote tusijali hata masaa matatu au pikipiki ndugu yangu.
Ah, usijali, tushafika hata ndo pale.
Sawa.
Tuelekee.
Mimi nahisi nimechoka kweli.
Yaani hawa watu lawama lawama.
Huyu hapa bosi mwenyewe.
Sasa wewe ngoja kidogo, ngoja.
Habari.
Sasa wewe umesema wamleta huyu jamaa, sijui ni ndio huyu ama ni nani? Umesema wamleta, umekaa huko masaa mawili. Sasa hii ikoje hii?
Asia bosi wangu, si nimemleta ndo huyu. Tulia.
Ah, sawa. Habari yako kijana?
Nzuri bosi, salama kabisa.
Naona kabisa kijana amekamilika. Sasa waona huyu mumpe heshima na mumpe ushirikiano. Tunataka ile kazi tupige matukio yani ya kiajabu ajabu mpaka watu washangae. Wasikia? Na yule mwenzako mtafute, maana mapenzi atamliwaza huyu, atasauna kazi. Akija hapo ule wake ule, atajua juu. Mimi naambia huwa hii kazi haitaki nini mambo mengi, eti sijui mambo na mademu. Mimi mwenyewe hata sijaoa. Nyinyi watoto wadogo nyinyi mnataka tayari kunini kulegeza mwili. Sasa mambo gani haya?
Hivyo bosi, kama ulivyosema, mwaka huu paka wakutambue wewe ndo dingi bana. Biashara zako lazima ziwe sambamba kabisa.
Huyu kijana amefurahisha. Toka tuanze kazi, nyinyi hamjaini tamii bosi. Yaani madharau kila kukicha. Uone kijana mshahara wake tayari umeupandisha mara hiyo hiyo hata kama hajaanza kazi.
Yaani mtu unamleta leo ataka kumpandisha mshahara. Sasa huyu atatuweza mimi na jirafu kweli.
Wadogo, nyinyi mnadharau sana, mnanidharau sana yani. Sijui pia huyu kama atakuwa hivyo hivyo ama vipi. Ngoja tuangalie kama atakuwa hivyo ama atakuwa na tabia nzuri. Maana nyinyi nawaelewa tayari nyinyi. Ndio hivyo tayari. Sasa ngoja hapa tupange mikakati tukachukua yale madawa kulevya kule. Tupige dili mtaani, sawa? Ah, sawa.
Mtoto G yako wapi?
Oh, mwanangu sishike hivi mwanangu.
Alafu cheki mwanangu.
Alisafiri mwanangu, sishike hivi.
Oh, sasa tulia blood, tukuli ba cheki. Acha tukule round hapo mbele poa.
Hamna no, lakini mambo kushikana shikana hivi mwanangu waache.
Cool. Haina noma lakini cheki. Mimi pigo zinaletea mwanangu silike hata moja mwanangu. Kwani ukapoteza mtoto Jesus?
Kwani mimi ndiye nilimficha ama vinini?
Haina noma mwanangu, sema wewe ni mwanangu sana full, twende zetu. Full.
Ile mwanangu abugi naye.
Ah, si hivyo mwanangu, tazama mimi mtoto G blood. Ah, yule alikuwa mwanangu sana, alafu pigo za mwanangu nitaja kuchanjia.
Oh, sishike hivi mwanangu wewe.
Nitaja kuchanjia. Ah. Alafu cheki blood. Hiyo pigo zimeletea ukampoteza mtoto G siku yake hata moja mwanangu.
Hebu niachilie mwanzo mwanangu.
Pole lakini cheki. Hiyo lakini mwanangu siku yake hata moja ile story ukampoteza mtoto G mwanangu.
Ah, sawa yaishe blood.
Haina noma, wewe sema tu mwanangu sana full.
Hamna noma.
Piga kibenteni hiyo style ya wauni alafu ganji mwanangu full.
Usi. Hamna noma. Barida.
Some karatiba mimi full twende zetu.
Hamna noma. Tunachukuliana.
Yeah man, tulie. Ndio sasa. Wakina nani?
Alafu wewe usinizingue kabisa. Mimi nina stress zangu kibao. Hivi wakijua hiki kichwa wewe mpaka waongee.
Ushaisoma hii sura mahali wewe.
Oya wewe, mimi sichekeshi ujue. Mimi sichekeshi ujue.
Ah, mimi mwenyewe vile vile tulia blood.
Wewe sichekeshi. Hebu lala chini, hebu lala chini.
Pole mwanangu.
Wewe unajua vizuri wewe.
Haina noma mwanangu.
Oh, msikanje blood mwanangu, msikanje blood wewe.
Nini wewe? Wewe unanijua vizuri. Alafu wewe mdogo nakutamani sana ujue. Alafu wewe ongea nini wewe?
Ah, tulia blood. Haina noma blood.
Wewe unanijua vizuri wewe.
Pole.
Wewe sikiza, tulia hapo, wewe lala wewe.
Samee kwa leo mwanangu.
Wewe ndapo wewe. Wewe mtolee hiyo vest, toa vest. Hebu toa vest, toa vest mwanangu.
Pole mwanangu na
Wewe toa viatu, toa viatu.
oh, tulia blood.
Wewe toa shati bana. Wewe nini wewe? Toa ndani.
Sawa blood, sawa.
Poa mwanangu lakini
Toa. Mna nini lakini wewe mwanangu nimekwambia mimi sielewi na vuruga vuruga. Wewe lala chini. Sijasema uinuke.
ah, pole pole blood pole.
Lala chini mwanangu, mimi sijasema uinuke.
Haina noma mwanangu.
Nikisema 1 2 3 mbio sawa?
Haina noma.
Ni ukichelewa tu mimi naua. 1 2 3 potea.
Malizana nao mwanangu, malizana nao.
Potea bwana. Wewe mimi nimekwambia mimi sielewi, mzee nataka mtoto wangu mimi bwana.
Malizana nao mwanangu.
Mimi sielewi, nimewasamehe tu sikuelewa kwa sababu ya heshima yako. Mwanangu nimevurugwa. Hebu tuwapate mwanangu. Mwanangu nini wewe?
Sasa bosi, tumechukua hivi viatu tumepata mtoto wako kama vipi?
Ona mwanangu, mimi akili yangu sio ndogo. Ona hivi vitu. Hivi ndio vitaregesha mtoto wangu. Maana mimi nina mganga wangu huyo, yani haelewi. Mimi navipeleka kwa mganga hivi. Mimi nalia kilio changu ujue. Ona hizo nguo. Hizo ndo mambo yote na kwa ufupi. Yule mganga atafanya mambo yake, mtoto wangu lazima atarudi. Elewa? Kwa hivyo hata usijali, mtoto wangu lazima apatikane. Na nikifika nyumbani nikienda na huu mzigo, hata bibi yangu akiniuliza mtoto yuko wapi, naambia wote usijali. Eh? Mande na kushtua pesa zetu kwa yule mtaalamu. Wote usiwaze, wote waelekee. Hivyo yani ndio mambo yote hivyo. Yani mtoto lazima tumpate. Usibabaike kabisa.
Oh, wala wale jamaa umempelekea mimi sikumaindi hata moja mwanangu. Poa. Alafu jamaa wenye wamenifanyia mimi mwanangu aishi mpaka aishe. Wale jamaa mimi nitabeba panga na zuna mwanangu, lazima nitawashindia machete alafu waone mimi na poa mimi mnyamba mwanangu, alafu namba chafu mwanangu, sije mwaga chini mwanangu, alafu ndio umempeleka ujue mwanangu. Oh, hii namba chafu.
Wewe mwanangu sikia, mimi nilikuwa najua kuna kazi mwanangu. Sasa masuala yale wale wajomba kuchukua sijui viatu, nguo ni masuala yao bro. Tuwalipize bro. Kama usemaje?
Ah, mwanangu lakini sikumind, sema tu wewe mwanangu nitakufagilia. Alafu kwanza sasa umempoteza dogo wangu mwanangu, dogo wangu mimi alikuwa mtu wangu wa muhimu mwanangu. Unajua dogo tulipita wapi?
Dogo yupi bro? Alisafiri yule dogo ajua.
Lakini sikumind, yule dogo ni dogo wangu wa mkono sana huyo. Ningekuwa na dogo hiyo kitu ingetokea.
Hamna noma, atarudi. Atarudi ama vipi?
Haina noma mwanangu.
Ah, hamna noma.
Kule. Na noma mwanangu. Acha nende zangu kuchukua zile.
Acha mimi niende hivi.
Lakini full tutasomana mwanangu.
Huyu. Huyu. Jamani. Mimi mwenyewe bondi wako. Alafu cheki wale wanangu mimi sikumind. Yaani anacheza na konta mwanangu ajui mimi mtoto wa mjini, si ndio? Oh, mimi nikipata moja one by one nakata, alafu cheki hata kwa mbele yangu ndio hivyo. Mimi nikimwaga damu ndo raha. Muone namba chafu mwanangu, namba isomeki, alafu cheki. So nichukua vest, round interbag ya bibi namba limechora 47 nyuma hiyo. Hiyo namba ya muone mwanangu. Alafu cheki hoja
Lazima nitafute nitalipiza bro, alafu nini? Alafu check. Mimi siogopi mwanangu, mimi lazima nilipize.
Vijana, mimi hata naona huko ambao pale ambao twaenda, twende siku nyingine. Maana muda uruhusu sasa hivi. Unajua yule jamaa ambaye yuko pale huwa uaga yuko pale tu mida usiku siku. Unajua nilikuwa nimesahau. Sasa sijui itakuwaje.
Bosi, mambo gani hayo tena? Mimi najua nishapata kazi sasa hivi. Sasa mbona mambo ya siku zingine tena bana?
Boss, silikuwa msifia au?
Wazingua bosi.
Hebu naomba tupigane nione mimi na yeye nani mkali.
Ah, wewe ndio ushaleta mambo ya kupigana tayari. Wewe ajiangalie tayari venye uko wewe. Wewe tulia hapo. Mambo ya kupigana hayo. Ngoja mwanzo kidogo. Unajua yule jamaa amenichanganya sana. Mimi nikiwa peke yangu nitampigia simu nimuelezee. Akuwe mida ya mchana mchana hivi apatikane, si mida ya usiku usiku, sawa? Ni kwa hiyo naona mkapumzike, nitawapigia simu.
Mwenye kauli ni wewe bosi. Tutafuata sheria zako.
Asa haina shida. Nyinyi fanyeni vile mkatulie. Sawa?
Sawa.
Sawa boss.
Lakini bosi usizingue tena bana.
Haya.
Sitajua tushapata kazi bana, tukirudi tena round 2 usizingue bosi.
Sawa. Wawe dogo, huyu mtu umemtoa wapi?
Mimi mwenyewe simjui.
Sasa humjui umemleta hapa. Hii kazi ni hatari dogo, hii kazi ni hatari. Chunguza mtu mwanzo ndio mlete hapa kazi, sawa? Eh. Si kuleta leta watu hapa kwenye hii kazi, sawa? Anaenda huko.
Haya, kesho boss.
Ah, sawa. Mwana dogo simuelewi. Yaani ukijana amemleta kijana lakini kijana mwenyewe akamsafi msafi. Si afisa yule. Sije akaja akatukamata yule. Itabidi tufanye uchunguzi wa ndani. Maana simuelewelewi kiwalai. Maana nimeona na simu hapa. Sijui kama alikuwa anaturekodi voice ama vipi. Yule dogo sija kaniletea matatizo mimi. Maana hii kazi ni hatari kabisa kwetu. Maana dogo mwenyewe ndio ule mwingine amesafiri sijui.
Afande Mbaula hapa nimeeleze ukweli, maana sema ukweli details zote kwanza shanreshishia kazi za vijana wadogo hawa na akili yako sije kawa nasikia. Ushasikia sasa afisa? Mimi niko na ushahidi wa kutosha kabisa, nimerekodi voice, nimechukua paka video na sura zao zote nazijua, ni tabia zao washazoea hawa vijana. Wewe panga tu ni siku gani tunaja kuwachukua hawa vijana. Ah, sawa sawa. Vijana wadogo wanajifanya wanajua mambo yao.
Yaani mimi namwamini, kumbe ni polisi. Wacha niende kwa bosi wangu Spider nikamwambie.